Salatul Jumaa. Tunamwomba Allah atakabalie. Ila ningetoa wito kwa ndugu zangu Waislamu wale ambao wanakuwa na nafasi ya kuwasaidia wenzao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi waanze maandalizi mapema ya kuwasaidia kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani. Nakumbuka mwaka jana tulipokuwa katika harakati za kuwasaidia ndugu zetu Waislamu kule Pemba na mfanyabiashara Said Bopar, wakati watu wamepanga foleni wanakuja kuchukua sadaka na iftari zao, alikuja dada mmoja, mama, ilipofika zamu yake akiwa na furaha, basi aliniambia maneno, machozi yalinitoka. Anasema, mimi kuanzia ianze Ramadhani ndo leo nakwenda kula tende. Na hapo ilikuwa ni Ramadhani ya 18 takriban, yani inakwenda kuisha. Anasema kuanzia ianze hajawahi kula tende. Unajua huku tukiona tende zimetupwa tupwa kila pahali, tunaona ni kitu cha kawaida kwamba sasa hivi tende ziko kila pahali, lakini kuna watu inaweza ikaisha Ramadhani hajala tende. Wapo. Mmoja ni huyu bibi anasema leo ndio nitakwenda kula tende. Kwa hiyo kama unawagaia watu tende, wagaie mapema, kuchunga zile hisia na njaa za watu na hali zao. Pia wale wenye kutoa sadaka, wenye kutoa zaka pia si vibaya wakaanza kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili wakapa watu nafasi ya kuingia katika Ramadhan kwa staili nzuri ya kuwa na nafasi. Lakini pia tungewaomba sadaka zenu leo siku ya Ijumaa hii hapa msikitini kwetu kwa wingi mtoe, ili tupate kuandaa baadhi ya mambo muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu inshallah awabariki nyote, awatilie baraka katika kile mlichokitoa, na tutakabalie, atupe siha na afya, tuwe ni wenye kuifunga Ramadhani hii inayokuja inshallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذا اليوم المبارك وفي هذه الساعة المباركة، ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.